Sawa sawa bwana, dirisha dogo mnyama Simba ni kama hasajili, lakini anasajili kimya kimya. Umemsikiliza leo Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kagusia swala hili, lakini pia kazungumzia ishu ya Allan Okello kwamba pia mnyama Simba alikuwa kwenye rada za kumnasa Allan Okello, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo, ametua Young Africans. Nataka tuichambue kauli ya Murtaza Mangungu. Umemsikiliza vizuri?
Nimemsikiliza Murtaza Mangungu. Kama angekuwa ni mchezaji basi kwa klabu kama ya Simba asingeifaa, yani hafai kuichezea Simba kama angekuwa ni mchezaji.
Kwa nini? Kwa nini Yusuf?
Anatoa siri za kambi.
Ah, anatoa siri za kambi.
Yes, unajua kila alichokizungumza mi binafsi hakustahili kuzungumza vile, kulingana pia na wakati uliopo.
Naam.
Yaani unapozungumza kitu tazama na moment iliyopo. Kwa hivi sasa kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameumia sana Allan Okello kwenda kwa mpinzani wao ambaye ni Young Africans. Na hata ukiwasikia baadhi ya fans wakubwa wakiojiwa wanasema sisi hatukumtaka Okello, si ndio? Wamekuwa na hiyo kauli ya kujitetea. Sasa ili kuficha au libaki hivyo ambavyo mashabiki wanaamini, Mangungu hakupaswa kuzungumza.
Okay, kwamba walikuwa wanamhitaji.
Kwamba walikuwa wanamhitaji, hakupaswa kuzungumza. Kama ni kuzungumza angezungumza mwanzoni. Kama alivyofanya kwa Musa Barakonte, ni kweli tulimtaka lakini 1 2 3 ikawa hivi, si ndio? Lakini sasa anakuja kusema ni kweli tulimtaka baada ya kuwa ametambulishwa, hapo ni kuwakosea mashabiki wa Simba. Kwa maana sasa hivi atakiwa sasa unavyoenda kumhoji GB 64 au Mandala, kama alikwambia kwamba hatukumtaka, sasa inabidi atafute kauli nyingine ambayo anaweza akaizungumza watu wakamuelewa. Lazima abadilishe kauli kutoka kwamba hatukumtaka hata sasa tunamtaka. Maana yake hapo nakuta anagongana wenyewe. Kwa kuangalia muktadha uliopo na kile ambacho mashabiki wanakizungumza, hali ya kuwa kabisa wanajua kabisa kuja kwa Okello kwenye kikosi cha Young Africans wameumia, hakupaswa kuzungumza. Kingine ninachojiuliza ni kwa nini kila mchezaji ambaye Simba anahusishwa basi Young Africans wanamsajili.
Hivi kwa nini hivi?
Mimi binafsi najiuliza sana, sifikiri kama haya huwa ni matakwa moja kwa moja ya mwalimu wa Young Africans, lakini kuna shida. Yanga wamemgeuza Simba kuwa scout. Yanga wamemgeuza Simba kuwa scout yake, na huo ndio ukweli.
Na Mangungu amezungumza hicho kitu pia.
Amezungumza?
Amezungumza kwamba kila mchezaji anayehusishwa na Simba wenzetu waga wanapita naye.
Basi. Basi. Yule mchezaji ambaye Simba anamuhitaji kweli kweli, Yanga wanakuwa na vizia. Kwa maana inaonyesha Yanga hana jicho ya kuona wachezaji. Kwa nini mchezaji ambaye anahusishwa na Yanga Simba wao hawamuhitaji? Au Simba imfuatilie? Simba umekusikia imemtokea mchezaji kama Depu huyu ambaye anahusishwa kwenda Young Africans?
Alafu Simba wakapita naye.
Alafu Simba kapita naye. Sio tu kupita naye, hata kuhusishwa. Umekusikia? Wamemtaka Rasani Kouma. Ulisikia Simba anahusishwa naye? Amemtaka Dumbi, ulisikia wanamhitaji? Lakini Simba wachezaji ambao inawahitaji Yanga inapita nao.
Yanga inapita naye.
Imeanza na Barakonte, Okello, na sio tu msimu, hata misimu iliyopita. Na kosa ambalo lingine Simba nalifanya na walijui kama linawatafuna ni kuruhusu wachezaji wa Simba kwenda kwenye kikosi cha Yanga. Yaani hiyo inawaumiza Simba vibaya mno na wajue.
Inawaumiza kwa namna gani Yusuf?
Swali zuri. Unajua kila kinachoendelea kwa Simba, kila mambo ambayo wanayapanga dhidi ya mpinzani wao, lazima wachezaji wayajue. Hivi nikuulize tu, kwa mchezaji kama Mohamed Hussein, kuna siri gani ya Simba ambayo haijui?
Anajua mambo mengi sana.
Si anajua mambo mengi. Miaka 15 amecheza pale Simba. Anaijua Simba ndani na nje. Anapoenda Yanga unategemea hatotoa siri hizo. Mchezaji kama Chama amecheza kwa mafanikio makubwa, anavyoenda kina Jonas Mkude, wanavyoenda Yanga unafikia watu siri hizo. Na Yanga naye alivyo mtu hatari ama alivyo katili, anawataka wale wale key players. Wale wale ambao wachezaji ni wakubwa, yeye ndo anawataka. Yanga sasa hivi amegeuza ule utani wa Simba na Yanga sio utani tena. Yeye ameugeuza ni vita. Simba ndo anachukulia ni utani, ila kwa Yanga sasa hivi ni vita. Yaani hawataki kuona Simba akiwa na tabasamu hata kidogo. Na watu wawili ambao ni hatari ni Ally Kamwe na Engineer. Hawataki kuona Simba akiwa na fly.
Furaha yao wanaiona.
Yaani wale watu, kama wanadiriki kwenda kumhitaji Mbosso akaperform kwenye parade aliyakuwa anajua ni Simba. Ni watu ambao wanafurahia.
Wamemhitaji Tundamani akaperform siku ya Mwananchi. Wanachukua wachezaji mitandaoni, uone kama Simba yupo kwenye eneo salama. Kwa hiyo kama wao Simba wanachukulia kwamba Simba na Yanga ni utani, basi lazima wajue kwa hivi sasa Yanga yeye kwake ni vita. Utaki yani wewe unataka yani
Vita mwanzo mwisho.
Kwa hapo sasa Simba lazima akubali kuwa mnyonge kwa sababu mwenzake hataki kuona amani yake na anapambana kila siku kuhakikisha Simba ana amani na amefanikiwa.
Sawa sawa. Sawa sawa, nataka tuende sasa hapa kwenye usajili wa Libasse Gueye kutoka Senegal. Amehusishwa sana kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na tetesi inasema kwamba mnyama amekwisha kukamilisha, lakini vyanzo vingine vinasema ni kama lili linataka kufa. Nataka wewe kwako kwanza kabisa utakuwa ni usajili sahihi ndani ya Simba?
Kwanza anasema dili limekufa, huyo itakuwa kuna sehemu ameamkia, lakini kwa taarifa za kuaminika kabisa ambazo mimi ninazo, tayari ni mchezaji wa Simba. Tayari ni mchezaji wa Simba, rasmi ataivaa jezi ya Simba msimu huu.
Mchezaji wa Simba.
Sasa huyu ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji ambaye mimi binafsi naamini katika wachezaji watano wa Ligi Kuu Tanzania Bara umkosi kama atakuja, yani kama atakuwa Simba sasa. Lakini si mchezaji ambaye Simba alikuwa anamhitaji.
Kwa nini Yusufu?
Swali zuri.
Mchezaji mzuri lakini kwa nini?
Hawakumhitaji kwa sababu ya mahitaji ya Simba kwa hivi sasa. Kwa ugonjwa wa Simba unaomsumbua kwa hivi sasa hawakumhitaji Libasse Gueye. Kwa nini? Kwa sababu aina ya wachezaji ambao wanacheza kwenye hilo eneo wapo wengi sana. Wachezaji wenye sifa za Libasse Gueye ni wengi sana.
Okay.
Simba inahitaji wachezaji ambao wanacheza nyuma ya safu ya ulinzi timu pinzani, ambao wanaweza kupenya kwenye safu ya ulinzi bila kujali nyakati gani ambazo wanazipitia. Kwa changamoto ya Simba, kama umetazama mechi nyingi sana, anahukumiwa kwenye hilo eneo baada ya kuwa anakutana na fence ya timu pinzani kuwa ni ngumu kupitika. Mpango gani ambao tunaweza tukaja nao kuweza kuwashawishi mabeki sisi tukapita? Hao ndio wachezaji ambao Simba ilikuwa inawahitaji. Lakini kwa huyu mchezaji si mchezaji ambaye ni mkubwa sana. Amezaliwa 2000, ana miaka 22 hadi hivi sasa.
2 na 2.
Yes, 2000, 2000. Ni 2000, 2002, 2000. Ana miaka 22 hadi hivi sasa.
2 na 2.
Amezaliwa 2002 sahihi.
22.
Kwa klabu ambayo amecheza sio anacheza, alikuwa anacheza sio kubwa sana, ana historia kubwa sana barani Afrika, afahamiki kwa huo ukubwa, lakini mechi ambayo ilimtambulisha ni mechi ya CHAN ya Senegal dhidi ya Algeria. Baada ya kuwa man of the match, alikuwa na kiwango bora sana kwenye ule mchezo. Nafikiri pale ndio jicho la Simba lilianza kuona sasa kwamba ni aina ya mchezaji ambaye anamhitaji. Lakini kwangu mimi ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ana kila kitu mguuni, lakini kwa mahitaji ya Simba hakupaswa kusajiliwa. Labda kwa kuwa kuna taarifa zinahusisha kwamba Jean Charles Ahoua ataondoka kwenye kikosi cha Simba, basi kujio wake unaweza ukawa labda ni kwa ajili ya Jean Charles Ahoua. Lakini kama Jean Charles Ahoua atabaki, hawakupaswa kumsajili kwa sababu anachokifanya Ahoua ndicho anachokifanya Libasse Gueye. Ni mchezaji mzuri sana, ana kila kitu mguuni, ubunifu na ni nahodha wa pale kwenye timu yake ambayo anaitumikia. Alikuwa anahusishwa na timu ya FC Mitizi kutoka Ufaransa pale, lakini kijana akachagua kujiunga na klabu ya Simba. Kwa hiyo tusinene tu kamara, nafikiri kwangu mimi ni mchezaji ambaye anahitaji zaidi kumpa muda, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wamekuja ni wazuri sana wakashindwa kuperform, na kuna wachezaji ambao wamekuja kwa daraja la kawaida wakaperform. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hata huyu Okello ambaye ametambulishwa kwa ukubwa asiperform na Libasse Gueye akaperform.
Sawa, Yusufu, nataka tumzungumzie Jean Charles Ahoua. Unadhani ni wakati sahihi kwa Simba kuachana na Jean Charles Ahoua kwa sasa?
Yote inaweza ikawa ni majibu sahihi kwamba ni sahihi kuachana naye kwa hivi sasa na sio sahihi kuachana naye kwa hivi sasa. Kwa nini? Kwa sababu tukirudi kwenye kile ambacho Jean Charles Ahoua amekifanya msimu uliopita, hakuna ambaye anaweza akasema Jean Charles Ahoua aondoke. Na ukizingatia kile anachokipitia Simba kwa hivi sasa, kuto kufunga mabao, namna ya kutengeneza nafasi, hakuna ambaye atasema Jean Charles Ahoua aondoke kwa kile ambacho amekifanya msimu jana. Lakini tukija kwa msimu huu, kwa mechi ambazo amecheza hadi hivi sasa, Inaweza ikawa ni majibu sahihi kwamba Jean Charles Ahoua aondoke na ije replacement sahihi ambayo itakuwa na ubora kumzidi Jean Charles Ahoua. Lakini ni moja kati ya watu ambao wamevumiliana sana. Nafikiri toka msimu uliopita Jean Charles Ahoua kuna nyakati yeye alikuwa anajiona ni kama Chama Clatous kwa matukio ambayo alikuwa anayafanya ndani ya uwanja. Lakini kwenye midomo ya mashabiki wa Simba ziko nyakati alizigawanya fikra za mashabiki wa Simba. Wengine wakawa wanamkubali na kusema yes, ni mchezaji mzuri, wengine wakawa wanasema ni mchezaji wa daraja la kawaida, sio? Kwa hiyo kwa kuzingatia tu hicho, inawezekana ni Simba ameona kwamba ni wakati sahihi wa kupata mchezaji mwingine ambaye atakuja kutoa kiwango bora kulinganisha na kile ambacho Jean Charles Ahoua alikuwa anakifanya. Lakini kama Ahoua anabaki kwenye ubora ambao amemaliza nao msimu jana, sifikiri kama alikuwa ni maamuzi sahihi ya Simba kuachana nao, kwa sababu kumpata mchezaji mwingine kama Jean Charles Ahoua kwa dirisha dogo inakuwa ni ngumu sana. Ni bora kubaki na mchezaji ambaye ameshakuthibitishia kwamba anaweza kufunga, anaweza kuassist, naweza kutumia mipira ya kutenga kukupa ushindi, kuliko kuleta mchezaji ambaye hujawahi kumuona hata mara moja, anaweza akawa ni ana faida kwenye engo ipi. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi inabaki kwenye uongozi wa Simba kitu gani ambacho amekiona na nini ambacho yuko kinaendelea. Kizingatia kwa taarifa ambazo mimi niko nazo ni kwamba kitu ambacho pia kimechangia Simba kufanya maamuzi ya kuachana naye ama kumuuza ni kutokana na nidhamu ambayo aliionyesha. Wachezaji wameitwa kwenye kambi kujiandaa na mashindano ya Mapinduzi, yeye alichelewa kuwasili na sababu yake haikuwa na mashiko kwa uongozi wa Simba. Kwa ni kama wakawa na mhesabia, wakawa wanamwekea viporo. Wameenda kwenye mashindano ya Mapinduzi kule Zanzibar, wakaona kama labda anaweza akawa msaada mzuri kwenye kuisaidia timu kuperform. Lakini kama kiwango chake of course kilikuwa kizuri, lakini haikuwa na impact kwenye timu, wakafanya maamuzi ya kuachana naye. Kwa hiyo tunabaki pale pale, yule atakayekuja ndo atatufanya tuone kwamba Simba walifanya maamuzi mabaya kuachana na Jean Charles Ahoua au walikuwa sahihi kuachana na Jean Charles Ahoua kulingana na mchezaji ambaye amekuja.
Mnyama Simba ameachana na Awesu Awesu, ametolewa kwa mkopo, lakini pia kuna tetesi zinasema Steven Desse Mukwala naye anatoka, lakini pia Joshua Mutale. Mnyama Simba Chamou Karaboue pia. Mnyama Simba ni kama anafanya maboresho makubwa sana tukizingatia ni dirisha dogo la usajili. Inakwenda kuwaathiri kwa namna gani wekundu wa Msimbazi Simba?
Yanaweza ikawa ni maamuzi ambayo yana athari kubwa sana kwa Simba, lakini pia inaweza ikawa ni maamuzi ambayo yana faida kubwa sana. Kwa namna ambavyo naitazama Simba, kwa hivi sasa wanachokilenga au sajili zote ambazo zinafanywa Simba, lengo ni kwenda kwenye hatua ya robo finali CAF Champions League. Nafikiri kama Simba angetolewa kabla ya dirisha dogo, sioni kama Simba angefanya maboresho makubwa,
Maliza msimu.
angemaliza msimu au angeingiza tu maingizo madogo sana wachezaji. Lakini kwa sababu katika wachezaji ambao wameanza mashindano ya CAF ni kama wajana athari kubwa sana, na ni kulingana pia na matokeo ambayo wako nayo hadi hivi sasa. Kwa hiyo anajaribu kutaka kuleta wachezaji ambao whether watakuja kutumia ile shauku ya kutaka kuthibitisha kwamba wao ni wachezaji wa level ya namna gani, ile shauku ya kutoka timu waliokuwepo kuja Simba katika kuinufaisha klabu. Unajua mchezaji anapoenda kwenye timu nyingine huwa ana morali sana kutaka kuonyesha kiwango bora. Kwa inawezekana hiyo nguvu ndio Simba ambao wanaitafuta ili kuhakikisha wanapoenda kucheza dhidi ya Experience Tunis wawe na kiwango bora ama wawe na nyakati nzuri katika kuyapata matokeo. Lakini ukiangalia maamuzi kumwacha mchezaji kama Steven Desse Mukwala, Jean Charles Ahoua, mimi binafsi naweza nikawa na wa mwisho sana kuclear ama kuweka saini yao wachezaji wawili kuondoka. Steven Desse ndo mshambuliaji wa kwanza pale Uganda katika timu yao ya taifa. Jean Charles Ahoua mchango ambao alikuwa nao msimu uliopita, top scorer, MVP, hakupaswa kuondoka kwenye dirisha hili. Ni bora angemvumilia mwishoni wa msimu aone nini ambacho amekuja nacho kwenye msimu huu, ana mwendelezo kiasi gani kile alichokuwa nacho msimu uliopita kwenye msimu huu, and then ndo afanye maamuzi ya kumwacha. Lakini kwa Joshua Mutale mimi binafsi naona ni mchezaji ambaye anachelewa kuondoka Simba hadi hivi sasa. Amepewa msimu jana kuwa na faida yoyote kwa timu. Dakika za mwisho akaonekana ni kama anajitambua sasa kufanya kile ambacho kiliwafanya Simba wamsajili, wakamwamini kumpa msimu huu. Msimu umeanza jana kiwango bora sana. Kwa Chamou Karaboue nafikiri Ni yale makosa ambayo amekuwa nayo ndo atamfanya labda aondoke. Na ukizingatia aina ya wachezaji ambao wapo kwa hivi sasa, wanahitaji zaidi quality ya center back mwingine ambaye anaweza akawa ni bora kumzidi Chamou Karaboue. Ukizingatia Abdulrazak Hamza pia ni majeruhi, sio? Kwa hiyo kuna nyakati ambazo utamkosa Rushine De Reuck ama Wilson Nangu, unahitaji kuwa na mshambuliaji mwingine ambaye, kwa maana unahitaji kuwa na center back mwingine ambaye anaweza akawa kwenye level moja kiushindani na wale waliopo. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi kwenye hayo maamuzi ni sawa. Anakuja Halim Diao.
Hadina. Halim Diao.
Huyu jamaa bana, Simba alimhitaji toka msimu uliopita, lakini alikuwa na miezi 6 Al Hilal Omdurman, kwa na mkataba wa miezi 6. Kulingana na huo mkataba Al Hilal waliweka ngumu kuhitaji pesa nyingi sana. Simba wakaachana naye. Lengo la kuachana naye ni kwamba amalize mkataba ili waweze kumsajili. Sasa walichokifanya, walimpa kijana hela akavunje mkataba, abaki mchezaji huru. Kwa Halim Diao toka msimu umeanza hajacheza mechi yoyote ya kimashindano. Kwa hiyo anasajiliwa kuja Simba akiwa ni free agent baada ya kuwa amevunja mkataba wake na Al Hilal Omdurman. That is, ninapomtazama ni moja kati ya wachezaji bora sana to me. Kama atakuja Simba, kushoto kuna Halim Diao, then kulia kuna Shomari Kapombe, ama yani huku kuna Kapombe, huku kuna Halim Diao, then kuna Wilson Nangu, Lucien De Rock namba 6 pale, Nabi Kamara ama Yusuf Kagoma, kwa sababu ndugu yangu amepigwa kadi nyekundu bana kote kote, Alassane Maodo Kante. Kwa hiyo tunaweza tukachelewa sana kumuona tena. Mimi yani ningekuwa ni kiongozi wa Simba, kifanya maamuzi ya kumtoa kule kwenye michuano ya kimataifa, kule kwenye ule usajili wa CAF. Amtoa na mleta mtu mwingine. Sema sasa unaweza ukamtoa na usiende kwenye hatua inayofuata. Kwa ukajikuta huo mchezaji ambaye umemsajili ikawa ni hasara tena. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Halim Diao ni mchezaji mzuri sana ambaye atakuja kuisaidia Simba pakubwa. Nafikiri kwa hivi sasa mashabiki wa Simba wanapaswa kuwa watulivu sana, kwa sababu katika maamuzi ambayo uongozi wa Simba unayafanya kuna nyakati pia mashabiki wanachangia. Kuna maamuzi mengine yanafanyika mabaya ama anakuleta yanawezekana yanaonekana ni ya kawaida, lakini baadaye yanakuja na madhara makubwa, ni kutokana na pressure ambayo waliipata kutoka kwa mashabiki zao. Kwa hiyo sifikiri kama kuna kiongozi yoyote wa Simba ambaye anafurahia hiki ambacho kinaendelea kwenye kikosi cha Simba kwa hivi sasa. Zaidi tu ni nyakati ambazo timu inazipitia. Kwa hiyo sifikiri kama ni mashabiki wanapaswa kuwa na lawama kubwa sana. Unajua kwa hivi sasa watu wameshakalili kwamba kila kinachoendelea Simba ni uongozi. Kwa hata ikitokea timu imekosa ushindi ama haijashinda mechi, Mangungu atuachie timu yetu. Sasa Mangungu ndo anamshika mguu Mpanzu ashinde kufunga pale. Mangungu ndo anapanga ile mifumo namna gani timu icheze. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanapaswa kuwa watulivu kwenye hizi nyakati, kwa sababu ni nyakati ambazo timu nyingi sana duniani zinazipitia. United inapitia, Liverpool amepitia na ndo bingwa msimu uliopita. Hata ambaye ni Young Africans huyo amepitia hiki kipindi.
Sawa, nataka tumalize na dili la Allan Okello sasa. Mnyama alikuwa anamhitaji, Young Africans amepita naye chini ya Engineer Hersi Said, mwamba kwa kwea pipa mpaka Uganda, karudi naye. Usajili wa namna gani huo Yusuf?
Usajili bora sana. Ni usajili mdogo lakini wenye impact kubwa sana mbeleni. Kwa maana Allan Okello ni mchezaji mwenye umri mdogo. Ni mchezaji mdogo lakini mwenye vitu vikubwa kichwani ndani ya uwanja. Kama atafanikiwa kuimudu pressure ya mashabiki nje ya uwanja na akaanza kuperform, kuna wakati ambao Yanga atanufaika pakubwa sana na Allan Okello. Lakini kama atashindwa kuperform, sioni akiendelea kusurvive kwenye kikosi cha Simba, kwenye kikosi cha Young Africans, bila kujali ametambulishwa kwa namna gani. Lakini tumpongeze pia Engineer Hersi Said, amekuwa na ushawishi mkubwa sana kuwashawishi wachezaji. Haikuwa rahisi kwa sababu Allan Okello pia miongoni mwa wachezaji ambao anaikubali sana Simba, mchezaji ambao anaipenda Simba, anaitaka, si ndio?
Alikuwa anaitaka pia.
Lakini engineer ameenda kufanya ushawishi mkubwa sana. Kamwambia mimi ndo president wa Young Africans, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, unataka nini kijana? Akaweka ofa yake, engineer akamaliza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye najaribu kuitazama sasa Yanga Kuanzia kwenye mchezo wa dhidi ya National Ahly, namba 9 Depo, kushoto kulia Maxi Mpia Pacome Pedo Zouzoua, au kushoto kulia Maxi Mpia Allan Okello namba 10 Pacome Pedo Zouzoua. Baba hatari vibaya mno. Hiyo ndugu yangu, najaribu kuvuta taswira, iko kikosi kinakamilika na kinakuwa kwenye ile form. I see kuna watu watateseka vibaya mno.
Watatoka Yanga.
Ai. Ile spidi ya Maxi Mpia ambao watu wamekuwa wakishuhudia, mchezaji ambaye anacheza eneo kubwa la uwanja kuliko mchezaji mwingine yote pale Young Africans. Plus Allan Okello. Huwa amesema tumuite Kinda Boy, sio Star Boy. Star Boy ni Bajaber.
Okay.
Ni hatari vibaya.
Wanamuita Lamine Yamal.
Lamine ni mchezaji mzuri sana, yani ni mchezaji mzuri sana, naamini ataisaidia sana pakubwa Young Africans kama ataingia kwenye mfumo, lakini narudi pale pale kwamba tunaweza tukamtambulisha mchezaji kwa nani kubwa sana lakini asiperform. Mchezaji akatambulishwa kwa kawaida na akaperform. Kwa hiyo tusinene tukamara, kwangu mimi naamini wamepata mchezaji sahihi, mchezaji ambaye ni mdogo, kama ataperform ataisaidia na baadaye watapata pesa kubwa, kama watahitaji kumuuza watanufaika naye pakubwa endapo atakuwa kwenye ile performance yake ambayo imemaliza nayo msimu jana. Lakini yote kwa yote, Yanga ijayo inafurahisha.